Rais William Ruto aliondoa mswada tata wa fedha wa mwaka 2024 wiki jana, lakini wapinzani wake ambao ni wengi wa vijana bado wanajipanga kumiminika barabarani Jumanne kwa maandamano zaidi. Kizazi cha Gen Z ambao wanasifiwa kwa kiasi kikubwa kwa kuongeza shinikizo la kufutwa kwa mswada wenye utata, wamekataa mwaliko wa kuwa sehemu ya jukwaa la kitaifa la sekta mbalimbali NMSF ambalo linanuiwa kushughulikia masuala ambayo wameibua. Siku ya Jumapili, vijana waandamanaji walifanya mkesha wa kuwasha mishumaa katika bustani wa Jeevanjee kwa heshima ya wenzao waliofariki wakati wa maandamano ya Jumanne ya Vamia Bunge.
General Francis Ogolla.
Idadi ya kweli ya watu waliokufa wakati wa maandamano hayo mbaya inakinzana, lakini rais Jumapili aliweka idadi hiyo kuwa 19.
And the Air Force expert.
Kutoka Jeevanjee, vijana hao waliandamana hadi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, huku kukiwa na msururu mkubwa wa polisi walipokuwa wakienda kuwatembelea waandamanaji waliojeruhiwa ili kuwatakia afueni ya haraka na kuapa kuendeleza harakati za mabadiliko siku ya Jumanne. Licha ya matukio ya Jumapili kuwa ya amani kwa kiasi kikubwa, wasiwasi unadhihirika hewani kuwa Gen Z wanajiandaa kumiminika tena barabarani jijini Nairobi. Waandamanaji walisisitiza kwamba hawakutaka toleo lililorekebishwa la mswada, lakini badala yake kukataliwa kwake kwa jumla. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.